Refresh.
Good news ni kutoka Infinix Note 11 and Note 11 Pro ambayo tayari ipo sokoni, na ninazidi kukukumbusha uhakikisha unajipatia simu ya kijanja. Nilioishika hapa hii ni Note 11 portable, features zake nzuri kabisa, ila jambo ambalo ni linavutia zaidi kwenye hii simu kwanza ni uwezo wake wa kuweka vitu, yani storage yake, ambapo storage yake ni GB 128, bila kusahau RAM ambayo ni GB 4, ila pia processor yake ni G88, yani G88, ambayo ina uwezo wa kukufanya ufungue applications nyingi and yet simu yako isi stuck. Kwa hivyo hakikisha unajipatia simu ya kijanja yenye ubora wa hali ya juu na quality zote, and it's none other than Infinix Note 11 and Note 11 Pro. Alright, lakini pia tusisahau Serengeti Premium Light wanakuletea bonge moja la tour, and it's DJ Compi Winners Tour ambayo itapita katika mikoa 6: Arusha, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Kwa hivyo make sure you do not miss, tell a friend to tell a friend kwamba DJ Compi Tours is coming kutoka Serengeti Premium Light, huku wakiwemo wasanii pamoja na celebrities mbalimbali, bila kusahau legendary DJs ambao watamwaga mvua ya burudani. Huu ndo msimu wa sikukuu, so make sure una enjoy kweli kweli while you're taking a bite with a life na Serengeti Premium Light. Alright my people, it is what it is. Tukianza na story ya kwanza kutoka hapa Tanzania, well, tumepata nafasi ya kuzungumza na Lulu Diva leo, kapita kwenye refresh, na point ya kwanza kabisa ambayo tulizungumza naye, tunafahamu ni mwanamuziki, anafanya muziki and at the same time sasa hivi pia anaigiza tamthilia ya Jua Kali, na of course anafanya movements nzuri, ila sasa yani walimwengu lazima walete maneno. Wapo wanaozungumza na kudai kwamba mziki umekushinda ndio maana umehamia kwenye kuigiza, yani hauna fani, yani ni mtu ambaye unavamia fani, you know. Hayo ndo maneno kutoka kwa walimwengu, sio maneno yetu. Maybe you tell us, ukiona comments kama hizi ambazo zinakatisha tamaa, of course, what do you have to say?
Mi nilianza kuigiza kabla sijaimba. Niliigiza Nikabu mimi na Kitale kama unakumbuka. Nobody was know me. Yani hamna mtu yote ambaye alikuwa ananijua. Lakini nikaamua niweke uigizaji pembeni nitafute hela. Kwa sababu mziki wa Bongo Flava una hela. Ni wewe target yako unaweka wapi? Kwa niliamua kutafuta hela, lakini pia ni passion yangu mimi. Mi napenda sana kuimba. Kwa hiyo uigizaji ni kipaji changu, lakini mimi napenda sana kuimba na nina kipaji cha kuimba. Kila mtu ana nafasi yake ya kuongea chochote ambacho anajisikia, lakini mi siangalii sana ambao wana negativity kwa sababu hawajengi. Naangalia sana wale ambao wako positivity wa kunifanya niwe mkubwa zaidi, lakini pia ambao wanatoa negativity wananifanya nikue zaidi. Kwa hiyo kwangu ni baraka.
Lakini pia aside from that, jana tulikuwa na Snura hapa na of course aliongelea baadhi ya vitu na kudai kwamba kuna wasanii ambao hawaimbi bali wanabwata.
Kuna wanaoimba mpaka wanaimba tena, alafu kuna wanaobwata. Hawa wanaobwata, vyuo vya sanaa vipo. Hawa wanaobwata, walimu wapo.
Sasa ukisoma comments pale chini za walimwengu, Lulu Diva ni miongoni mwa jina la msanii lililotajwa kwamba anabwata katika muziki wake. Baada ya kuona hivi au kusikia vyote hivi vinavyoendelea, tunataka kusikia kutoka kwako.
Siwezi kujibu hilo swala la kipumbavu. Yaani mtu ameongea vitu ambavyo havi make sense. Mpaka nyimbo inapigwa redioni, kuna watu ambao wanasikiliza. Yule ambaye mwenye redio yake sio mweu, sio mwendawazimu, anajua kuna mashabiki wa kile kitu. Mi nilichofundishwa na mzazi wangu ni kwamba nisidharau chochote alichojaliwa mwanadamu mwenzangu, kiwe kizuri kibaya, lakini kuna inawezekana mimi naona ni kibaya, kuna mwenzangu anakiona ni kizuri. Kwa hiyo that's it and that's life. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba hivi nilichojaliwa ndo ninacho deliver kwa mashabiki zangu na wananchi, na ninawashukuru kwa sababu wanaendelea kunisupport na wanasupport ambacho niko nacho. Kwa hiyo yeyote yule anaona ni kibaya, akifai nini, huyo ni yeye, mimi hainihusu.
Kwa nini kaongea vile au unapenda kumshauri kitu gani?
Wewe unayemuuliza yeye ni nani? Mi ni nani? Ana nini? Ananisaidia nini kwenye maisha yangu? Bro, I'm just doing my life. Alafu mimi ni Lulu, sawa? Unayemuulizia hapa ni Snura. Hebu jiangalie.
Neno lolote. Mpe ujumbe wake kwa Snura.
Neno lolote kwa nani? Snura yupi?
Snura Lemba Majanga. Snura Mushi.
Majanga nimesikiliza wakati niko darasa la 7. Kwa hiyo siwezi kujifunza chochote.
Wacha. Huyo ndo diva divana sexy diva. Amesema na amemaliza. Walimwengu nanyi hamkomi. Kazi kusema watoto wenzenu tu.
Refresh.
Bila kusahau pia mafuta ya Radiant, mafuta namba 1 Tanzania, na ndo mafuta pekee ambayo yanafanya ngozi yako ya kichwa kutokuwa kavu, nywele zako kubaki kuwa na afya, kujaa, kuwa ndefu muda wote, yanaondoa matatizo yote ya nywele kukatika na vitu kama hivyo. So make sure unajipatia kwako pia katika maduka yote, saluni zote kwa bei nafuu kabisa Tanzania nzima. And lastly, well, shout to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanakupatia mambo super pekee. And of course, Vodacom wapo tayari kuhakikisha dunia kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.